Chomoza, a hub of hope.
Ndio maana Msabato ukimweka hapo, Msabato anaijua Biblia sana. Kwa hiyo hata mimi hapa mtu kuja kunitikisa, hata kama sasa hivi watu wanahisi kuwa nimevurugwa, umenielewa vizuri, lakini mimi misingi yangu ya kuielewa Biblia, kwa sababu nimejengwa katika imani hizi za kuijua dini hii na dini hii, kushikilia. Kama ni Uislamu, unajua kabisa Uislamu ni kitu gani, umenielewa vizuri. Lakini kama ni Ukristo, unaujua kabisa Ukristo ni huu kwa njia ya vile vitabu, umenielewa vizuri. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa baada ya Yesu kuja kuniita, ina maana kwamba nilikuwa na misingi tayari ya kujua maandiko. Unajua kuna utofauti wa kuyajua maandiko na kuyaishi. Umeelewa vizuri. Kuna kuyajua tu maandiko lakini si kuyaishi. Umeelewa vizuri. Yaani sijui kama unanielewa hapo. Kuna kuijua dini. Mtu ameshikilia dini, lakini dini haimsaidii mtu. Umeelewa vizuri. Kinachomsaidia mtu ni ile nguvu ya inayosababishwa na lile neno la Mungu, ambalo lile neno ndo linauisha ndani, linakupatia nguvu ya kukupitisha katika uhalisia wa changamoto zako. Kwa hiyo kupitia kuyajua maandiko, kulelewa katika misingi ya imani hizi mbili, ilinisaidia sana sana sana. Lakini pia kitu ambacho kimekuja kunipa nguvu hapa ni kule wakati Mungu amenitoa kwenye misingi mizito, yani kule ambako nimetoka kwenye imani za kishetani mpaka hapo nilipofika. Kwa hiyo kama Mungu alinitoa kule ambako ndiko ninaamini kwamba ndo sehemu ambapo shetani anahusika kufanya kazi yake ya ulimwengu. Kama Mungu amenitoa mpaka hapa, dakika hizi nina move, ninatembea. Nilikuwa nimepewa wiki, mwezi, miezi, mwaka, ikashindikana mpaka miaka kadhaa. Kama Mungu ameweza kunipigania na amekuwa pamoja na mimi, amejifunua kwangu, sidhani kama hapa Mungu atashindwa kufanya nini? Kunitoa. Kwa hiyo kulikuwa na nguvu nyingi ambazo nilikuwa nikimtafakari Mungu kwamba kama Mungu amenipigania kule, kama Mungu amenitoa hapa, mbona wengine wamekufa? Mbona huyu amekufa na huyu rafiki yangu mbona amekufa? Kwa sababu wapo wengi ambao wamepiga hatua wakijaribu kutoka pasipokuwa na Mungu, wakitegemea akili zao, wameshindwa kutoka. Na ninajua kabisa na watu wanaelewa kwamba hakuna mtu yeyote anaweza akatoka kwenye himaya ya shetani akavuta hata wiki moja. Hawezi kuvuta hata wiki moja. Tumeona vitu vingi vinatokea ambapo watu wengi wanapojaribu kupiga hatua kutoka kwenye mikono ya shetani kwa ghafla, lazima mauti wakute. Na tunao ushahidi, tunaona, japokuwa hakuna udhibitisho wa watu wanaweza kudhibitisha, lakini naweza nikasema hivyo watu wanajua. Kwa hiyo Mungu niliweza kumwamini kwamba ataweza kunipigania. Ndio maana nilikuwa na ujasiri huo wa kusimama kwamba pamoja na hii dhoruba yote, lakini naamini kama Mungu alinitoa hapa, atanitoa katika hili. Yeah.
Nimewahi kuangalia moja ya clips zako, umekwenda kwenye mikutano ya Injili, na wewe si tu kwamba uliwahi kupambana na shetani kwa maana ya kuhisi, lakini kuna wakati ngoma zinakataa kabisa kule, unagundua kama ama za shetani ama zangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizi mapambano namna hii umekutana mara ngapi?
Kiukweli ni mara nyingi sana. Nimekutana na nguvu hizi nyingi za shetani. Kwa mfano, nimekuwa na mikutano ambayo mwaka jana imepita, ambayo ndio imeniletea misukosuko mikubwa. Moja ya misukosuko, nimemaliza kuhubiri pale Mbeya, nikawa nimeenda nyumbani kwangu ambapo nilikuwa nimefikia. Unajua huduma yangu mimi nimeianza katika wito wa kuitika mazingira aina yoyote yale. Kwa sababu watu wananihitaji nifike kwao, lakini unakuta mazingira yao hawajayaweka sawa. Sasa na mimi changamoto ya utumishi wangu inawindwa. Lakini sasa inabidi nimtii Mungu kwamba pamoja na kwamba mazingira hayo unayoniitia kutumika hayako sawa, inabidi niende. Kwa hiyo unakwenda sasa, nafasi shetani anaipata pale. Kwa hiyo nimeenda nyumba ile ambayo nimelala ilikuwa haina mazingira mazuri. Kwa hiyo nimemaliza tu kuhubiri, ndipo wakaniataki. Ambapo sasa waliniataki, wakaja, walinishambulia sana nadhani, walinipiga sana usiku huo, ilikuwa mida kama saa 9 saa 10 pale Mbeya. Waliponipiga nadhani nimekimbizwa hospitali pale, inaitwa hospitali ya Maranatha kama sikosei, Mbeya pale. Kwa nimelazwa pale, hali yangu ilikuwa ni mbaya, nadhani kwamba wangeliniua. Kwa hiyo mashambulizi na vita ile imekuwa mara nyingi, sio mara moja, ni mara nyingi. Unajua hata hii ajali imetokea, ni ajali ya tatu. Ni ajali ya tatu. Zipo ajali kubwa kubwa ambazo zimetokea, lakini Nadhani Millard Ayo ndio alikuwa anaanzaanza kukua. Nadhani mtu wa kwanza kuanza kumwambia habari hizi kuhusu kujaribu kuelimisha watu ilikuwa ni Millard Ayo. Sasa kama unavyofahamu, unapozungumzia Clouds ndio ilikuwa inakuwa, kwa hiyo ilikuwa na mikakati na vitu vingi. Kwa hiyo unajua chombo kama Clouds kuingiza na vitu vingine hivi kama kana kwamba kama kuna hofu. Unajua kuna sehemu unakwenda, kwa mfano kama hiki chombo cha Chomoza TV. Unafika hapa unapoelezea vitu kama hivi unaweza ukakuta naweza nikagusa nyanja fulani ambazo unaweza ukakuta kumbe wewe ndio unategemea. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo unaogopa kumhoji mtu fulani kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo tunaona hata interview za ma TV makubwa ambayo yamejitokeza yanashindwa kukuita kuwasaidia watu wanaotazama ili zile TV kubwa, kwa sababu unakuta zile TV ndizo zinaegemea zile nguvu. Kwa hiyo ukienda pale inakuwa kama unaenda kupingana na zile television. Kwa hiyo wakati anainuka kina Millard Ayo, niliongea sana Millard Ayo kipindi hicho, bwana, kuna changamoto 1 2 3, lakini hata kama nikifa, nilikuwa namwambia Millard Ayo kwamba hata kama nikifa, nadhani hata kama ananitazama hapa atakumbuka. Enzi hizo Millard Ayo ndo anaanzaanza kutanuka kukua. Unaona, nikamwambia hata kama nitakufa ninataka kuachilia neno moja. Ninahisi kabisa kwamba naweza nikapoteza uhai wangu, lakini kuna jambo nataka niliachilie, hata kama nitakapokufa watu wawe wameshapata kujifunza hapa Tanzania kwamba kuna mtu alituambia katika imani kuna jambo moja mbili inaendelea. Lakini Millard Ayo nadhani alikuwa ni mtu anatamani kutaka tuje tushare ili kuwasaidia Watanzania kama Mungu alivyoniita, lakini kilichokuwa kinajaribu kumzuia nahisi ilikuwa ni nguvu aliyokuwa nayo nyuma, kwa sababu ukizungumza Clouds TV manake ni chombo kikubwa ambacho kinahusisha taasisi za watu mbalimbali mle ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kunipatia nafasi ya kuweza kuwaelimishia watu kwenye kipindi kile. Kwa hiyo ajali zimetokea nyingi, mtumishi wa Mungu, lakini Mungu ameendelea kunipigania mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo kwa kweli mimi kiukweli nimemshukuru sana Mungu kwenye hatua kubwa ambayo nimezidi kumuona Mungu akinipigania. Ni ajali nyingi zinatokea, matukio ni mengi yametokea, mashambulizi ni mengi yametokea, sio ya kuhesabu, ni mazito, kwa sababu kadri siku unavyotembea na ndivyo shetani anazidi kujipanga. Lakini pamoja na kwamba shetani anajipanga, ndivyo Mungu vile vile anavyozidi kujipanga kwa ajili ya kumzuia shetani ili kazi yake iweze kukamilika.
Moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikikuangalia mpaka katika sababu huyu Cassian, mbona uogopi kufa?
Ndio.
Uogopi kufa kabisa sasa hivi kwa sababu ya kushambuliwa na watu unaowashambulia?
Ya, kwa mfano nazungumza na watu wakubwa ambao unajua siwezi kuwataja kwa hapa kwa sababu kwa lengo la kuwasaidia. Nadhani wameshaelewa kwamba nazungumzia watu gani kwa sababu sijajificha kwa sehemu hiyo kubwa, lakini siwezi kuwataja hapa. Ninajua kabisa kwamba nimegusa nyanja za watu wakubwa wenye fedha katika nchi ya Tanzania wanaojihusisha masuala ya imani, ambao wameigiza katika masuala ya imani, lakini sio hawajaitwa na Mungu. Na ninajua kabisa wanaelewa wote tumetoka kwenye nyanja hizo, tumekuwepo kwenye hizo nyanja. Unajua kuna mambo mengi bado sijayacheua. Umeelewa vizuri, lakini naamini Kuna wakati utafika.
kuna wakati utafika.
Kama wakati nilianza kwa kuzungumza kwa tafsida kama wahubiri wengi wanavyofanya. Na ndio maana nilipoanza kuzungumza hivi vitu watu hawakujua kama mimi naelewa namna ya utunzi, kwa sababu mimi nimesoma muziki. Hawaelewi kwamba naelewa kwamba utunzi lazima unapotaka kuliwakilisha jambo utumie tafsida. Kuna kwa mfano tunazungumzia wanamuziki ambao leo wa kidunia wanapelekwa polisi, hawajatumia tafsida, wamenyoka moja kwa moja. Sasa unapoenda kwenye masuala makubwa ya kitaifa ya kugusa watu wakubwa wa nchi, ujitahidi kutumia utunzi wa tafsida. Sasa huo utunzi tunauachia watu wa duniani. Sasa tunapofika kwenye swala la Mungu na wakati huu wa mwisho, Mungu anapokutaka kwamba sasa sihitaji kutumia tafsida. Umeelewa vizuri.
Nyoka.
Ninahitaji sasa uweze kufanya hiki, uzungumze kabisa hapa, kwa maana nimeona watu hawanielewi. Kwa hiyo baada ya kuwa natokea pale, nilikuwa natokea Zambia, nilikuwa natoka kuhubiri Zambia. Sasa wakati nimemaliza ule mkutano, kwa sababu ule mkutano ulikuwa mkubwa sana, nimemaliza kuhubiri pale, Mungu sasa akaanza tena kunipa sauti ile ile ambayo nimekuwa nikisikia kwamba hii huwaga sauti ya Mungu. Na mimi naielewa kwamba huyu ni Mungu anazungumza na mimi. Nikaipuuza siku ya kwanza, nikaipuuza siku ya tatu, iliendelea kushughulika na mimi, lala amka, lala amka, niko kwenye gari hiyo, nime hivyo.
Inaambia muda huu nataka umalizie kipengele ambacho ulichokibakisha. Na inahitaji sasa uanze kuzungumza kwa kunyosha. Niko na wewe, najua kabisa nakupa kazi ngumu, itaweza kukuletea mashambulizi. Hiyo nataka uanze sasa kunyosha kwamba ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, usipindishe tena. Ndio maana nilipokuwa bado niko njiani, ukiangalia kwenye posti zangu pale, nilituma ujumbe nikasema, jamani, nimesikia tena sauti ya Mungu ikiniambia tena nirudi kwenye jukumu langu kubwa la kuzungumza sasa kunyoka moja kwa moja. Sikuwa na ujumbe wowote ambao nimepewa. Na ndio maana nilipotii, nilipofika tu hapa Dar es Salaam, kwa sababu mimi nina ofisi na studio, nimejitengenezea mazingira kabisa ya utendaji wa kazi, studio, audio pamoja na video, vyote niko navyo nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikaingia, sikusubiria sauti yenyewe ilikuwa imekwama kwa sababu ya kuhubiri, lakini Mungu akaniambia hakuna kulala. Usiku huo huo ilikuja sasa kwamba nataka ujumbe huu uanze kuupeleka. Kwa ndo wimbo ambao niliuzungumzia unaitwa Waachieni Watu. Waachieni Watu. Sasa huu waachieni watu maanake ndani yake uligusa mitume ambao maarufu, uligusa manabii maarufu kwa kuwataja kwa majina. Umeelewa vizuri. Sasa ninapozungumza na watu kama hawa, ina maana mimi ninajua kabisa kwamba uhai wangu uko kwenye mikono ya Mungu. Na kama nitakataa kuitii sauti ya Mungu, maanake Mungu anaweza akaruhusu mauti. Kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kufa. Ina maana hata hii ofa niliyopewa ni kwa sababu ya kukamilisha ili jukumu ambalo nimepewa, ambalo nikiliogopa kulifanya nitakufa.
Yale yale.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana ninajua kabisa kwamba muda wangu wa kuishi hapa duniani nimepewa ni kwa ajili ya kumaliza hii pumzi ninayoivuta ili nizungumze kile ambacho Mungu anakitaka. Na ndio maana watu wanashangaa, wanajiuliza kwa nini anapataje ujasiri huyu? Napata ujasiri kwa sababu nisipofanya hivyo maana yake nitakufa. Nisipofanya kupeleka hiyo jukumu la kuweza kupeleka ujumbe ambao ni mgumu, maana yake mimi muda wangu wa kuishi hapa duniani utakuwa mfupi, kwa sababu nitakuwa ndio jukumu ambalo nimepewa, nimebakishwa hapa kwenye dunia hii. Kwa hiyo ndio maana napeleka ujumbe nikijua kabisa huyu Mungu ndiye ameshikilia pumzi yangu mimi. Hakuna kiumbe mwingine ambaye ameshikilia pumzi yangu mimi. Kwa hiyo kama Mungu ameshikilia pumzi yangu mimi, ninaamini Mungu anaweza kunificha na kunilinda. Kwa hiyo sina wasiwasi na hilo.
Familia yako, ndugu zako, mke wako umemtaja hapa, wanapokeaje hili jambo misukosuko? Au basi punguza punguza, au wanakutia moyo kaka kaza?
Kwanza swali lako ni zuri sana. Kwanza kuhusiana na wito wa Mungu na familia, ni vitu viwili katika imani. Hapo ndio unapokuja kwenye kipimo cha utumishi. Ukiwa mtumishi wa Mungu unapimwa katika mambo mawili duniani. Jambo la kwanza duniani lipo ni familia, kwa sababu unapozungumza ukiwa mtumishi wa kiume utapimwa kupitia ndoa. Umenielewa vizuri? Kwa sababu ndoa inajengwa na watu wawili, na watu wawili wana mitazamo aina tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo mtazamo wangu mimi na mtazamo wa mwanamke ni vitu viwili tofauti. Japokuwa tunaambiwa ni mwili mmoja, lakini kiuhalisia, kiukweli tuna mitazamo mingine tofauti kabisa, kwa sababu kila mtu pale tuko mwili mmoja, lakini Mungu amemuita kwa namna yake.
Moja, lakini mitazamo tofauti. Kwa namna kabisa.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo changamoto kubwa inajitokeza kwamba wewe wito wako ni huu, lakini mke wako ana wito huu.
Nakubaliana na wewe. Mtu mwingine,
Kwa hiyo hapo ndipo unapimwa sasa. Je, utafanya nini ili usije ukauacha huu wito wako ukafata wito wa mwenzako? Umeelewa? Kwa hiyo vita yangu imekuwepo hapo, mtikisiko. Sasa unafanya nini? Ambie Bwana hivi sasa watoto vipi? Unafanya hivi sasa. Ukifa sasa unaona watoto, unaona kwa mfano kama ajali ilipotokea sasa ndio hivyo. Vipi sasa unaona sasa watoto vyote vinaisha sasa. Kwa hiyo hata vile vitu ambavyo umevuna, umepata vinakuwa vinasambaa. Kwa mfano ajali imetokea, tulianza kuuza kila kitu, tumeuza kabla sijatangaza kusema kwamba nataka msaada wa serikali.
Sana.
Niliuza kwanza vitu hivyo, nikasema sitaki kumwaibisha Mungu. Kuna vitu ambavyo nimevuna vuna. Kwa hiyo niliweza kuchukua hivi vitu vikaisha, lakini ugonjwa haukuweza kuisha na ndio nikaoza zaidi. Sasa mwanamke unakuta anasema sasa inakuwaje maisha haya ndio nilikuwa nataka. Sasa unakuta huku nyuma pia na yeye kwa sababu ana watu wake, ana familia yake, Yeye anasikiliza na ndugu zake kwamba sasa huyo vipi, naishia mwanaume huyu vipi?
Nitaishia wapi?
Kwa hiyo hivyo vitu vinamsukuma ndo vinamchanganya zaidi. Sasa wewe anapokujia hapo ndipo unatakiwa kudili na Mungu zaidi.
kama mke wa Ayubu hapo sasa.
Sasa hiyo ndio point sasa, mtumishi wa Bwana. Kwa Mungu anatuchakata sana sisi watumishi kusimamia wito ambao ametupa ili kusimama na Mungu kupitia familia zetu. Kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo shetani anaweza akaruhusiwa kukujaribu kukuangusha. Duniani kuna vitu viwili vitakatifu ambavyo Mungu anavitazama kwa jicho la tofauti sana. Kitu cha kwanza duniani kitakatifu, vipo viwili tu ambacho ni ndoa ni takatifu, lakini ibada takatifu. Kwa hakuna kitu kingine duniani hapa kinachoitwa kitakatifu. Kwa hiyo huo ndio utakatifu. Maana yake ndoa ni takatifu, lakini ibada ni takatifu. Na ndio maana Mungu na shetani wanagombania katika vitu hivyo tu, ndoa na ibada.
ndoa na ibada.
Kwa sababu shetani akishagonga kwenye ndoa, ibada haiwezi kufanyika.
Kweli.
Umeelewa vizuri? Akishagonga kwenye ibada, maana yake ndoa inayumba.
Ndoa.
Na akishagonga kwenye ndoa, watoto huna, familia huna, maisha hayapo, kila kitu hakipo. Sasa hapo ndipo kuna kuwa na vipimo vya ulimwengu na shetani ndio anacheza hapo kwenye ndoa kwa watumishi. Hapo ndio anatikisa. Sasa mtumishi wa Mungu ameitwa katika wito mgumu kama wa kwangu. Lakini shetani anakuja anatumia ndoa, mahusiano ya watu wawili. Na sasa jamii inayokutazama hapo inaamini kwamba mtumishi wa Mungu hawezi kupata challenge kwenye ndoa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini nataka nikwambie, ndio kipimo pekee ambacho shetani anakitumia sasa hivi kuwapiga watumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu wamekuwa waoga. Uoga wao ni kuweka yale mawazo kwamba mpaka nakufa tu kwenye ndoa. Umeelewa vizuri? Nakufa hapa, nakufa.
Kwa hiyo anaupunguza wito sasa.
Yaani anapunguza wito, umeelewa vizuri? Yaani anaachana na ule wito kwa sababu anashikilia nini?
Ndoa.
Ndoa. Anaamini kwamba udhaifu, labda udhaifu utakapoonekana, mtikisiko wa ndoa, kwamba hii jamii haitamuelewa. Lakini ni vizuri ueleweke wapi? Ni vizuri ueleweke katika Mungu, usieleweke katika ndoa.
Katika wanadamu.
Umeelewa vizuri? Kwa ni kama vile nilivyokuambia, ni vizuri nitii kumtumikia Mungu kwenye kifo ambacho watu wanakiogopa, lakini najua kabisa kwamba nikikiogopa huu wito, maana yake ninakufa, kwa sababu aliyeniagiza ni Mungu mwenye kila kitu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninakubali kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu mwenye kuogopesha kifo chake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata ndoa pia tunasukwa sukwa. Huduma za watumishi wa Mungu wengi wakubwa zimedhoofika kwa zile fikra kwamba sasa hii ni ndoa, kwa hiyo ni bora nikumbatie ndoa, lakini wito kidogo niweke pembeni kidogo. Kwa hiyo wengi wameuweka wito kwa sababu ya ndoa zao, wakizania kwamba ndiko kumtumikia Mungu. Lakini maandiko matakatifu yanasema ni heri upoteze vyote, lakini usipoteze kile ambacho Mungu amekuagiza kukifanya. Japokuwa Mungu anatazama sana kwamba ndoa ni takatifu na lazima tuihendo na iende sawa sawa, lakini katika yote mwisho wa siku tunatakiwa kuchagua Mungu kwanza kuliko chochote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nimechagua vyote katika kutengwa, kuwa na mvurugano, kusemwa vibaya kwa sababu ya Kristo. Changamoto nyingi hatuwezi kuzikwepa kama watumishi. Changamoto zipo, mipishano ipo, kuvutana, tena sio mivutano ya kawaida. Na ninataka tu nikwambie ndugu mtangazaji kwamba kama kuna wakati ambapo watu wanadhania kwamba ndoa za Wakristo za watumishi wa Mungu hazitakuwa na misukosuko, ni uongo. Muda huu ndio silaha shetani anayoitumia. Lakini najua kabisa kwamba tunapoendelea kumwomba Mungu tutasimama na ndoa zetu sawa sawa. Lakini hata kama tutaomba bado, manake ndio vita inapamba moto.
Ndio moto.
Yani watu wanatakiwa waelewe muda tulionao kwamba ndoa zitapamba moto, zitatikiswa kweli kweli, kwa sababu ndio shetani anatumia hiyo kwamba ili Yesu atukanwe, ili watu wakate tamaa, kwa sababu hapo ndo penye kiini. Umeelewa vizuri? Kiini. Kwa hiyo mimi kiujumla, mtumishi wa Mungu, vita ipo. Nimetikiswa huku. Kwa hiyo ukitazama watoto kweli unaona kabisa watoto hawa kweli wanahitaji kusoma hawa. Lakini huu wito vipi? Nafanyaje? Sasa Ayubu anasemaje? Ayubu anasema namjua mtetezi wangu nini? Yu hai.
Yuko hai.
Sasa huyu wito Mungu aliwakutanisha Ayubu na mke wake. Lakini wito ulikuwa kwa Ayubu. Umeelewa vizuri? Sasa huyu mwanamke hakuutambua wito wa Ayubu, mapatano ya Ayubu na Mungu, huyu mwanamke hakuujua.
Na Mungu wake.
Sasa ndio maana mwanamke anakuja anamwambia Ayubu kwamba ese mkufuru Mungu wako afanye nini?
Ufe.
Ufe. Hakusema mkufuru Mungu wako tufe. Yaani yeye anajiondoa, anataka afe huyu. Mkufuru Mungu wako.
Nataka kuwa mjane.
Hivyo. Sasa ina maana Ayubu akaona mapatano yangu mimi na Mungu, siwezi kumsikiliza mwanamke. Mimi nina mapatano yangu mimi na Mungu, ninamfahamu Mungu alikoniita, ninafahamu nafasi yangu mimi na Mungu, ninajua tulipopatana. Kwa lugha nyingine ni kama hiyo kwamba Ayubu alijua namna alivyokutana na Mungu na anavyomjua kwamba hawezi kumwacha, haijalishi ya magonjwa yakoje.
Chomoza, a hub of hope.